E bwana, baada ya msanii wa Bongo Flava Harmonize kushare kionjo cha ngoma aliyomshirikisha msanii IBRAAH aliyekuwa kijana wake kupitia ukurasa wake wa Instagram na kutangaza kuwa Friendzone itakuwa ngoma ya mwisho before ya kutoa albamu yake inaenda kwa jina la 31. Ni album ambapo anajiandaa kuachilia tarehe 17 mwezi Oktoba mwaka 2025. Maneno yamekuwa mengi kwa mitandao ya kijamii. Mpenzi mtazamaji wangu, kwa masaa machache yaliyopita ndipo Mzee Konde aliweza kupitia ukurasa wake wa Instagram na kushare kionjo cha ngoma inaenda kwa jina la Friend Zone aliyomshirikisha msanii IBRAAH aliyekuwa kijana wake. Lakini kulingana na yale maneno ambapo yalikuwa akizungumziwa kipindi IBRAAH alipoondoka pale Konde Gang Worldwide, limepokelewa kama mshtuko kwa mitandao ya kijamii. Haswa kuna interview fulani hivi IBRAAH amekuwa akifanya akipromote wimbo wake mpya. Alisikika sana akitangaza kuwa msanii Konde ajui kuishi na watu wengine, yani kuna vile Konde ajui kuishi na watu. So hili limepokelewa kwa mashabiki tofauti kama mshtuko, yani watu hawaamini ni kipi kinaendelea kati ya IBRAAH na msanii Harmonize. Kupitia kwa maoni ya watu tofauti, kuna wale ambapo hawaogopi kutangaza kuwa msanii IBRAAH amekuwa snitch kwa msanii Diamond Platnumz. Kupitia vile alitangaza pia msanii Diamond Platnumz kumsaidia sana ili aweze kuondoka pale Konde Gang Worldwide. Lakini wengine pia wamekuwa wakimcongratulate msanii Konde Boy na kusema kuwa ni msanii ambapo hapo tofauti na wasanii wengine. Kipindi wengine mkiachana inakuwa bifu milele, lakini kwake imekuwa tofauti sana. Lakini kuna wale wanaleta image kuwa wimbo huu wa Friendzone labda ulitengenezwa kipindi IBRAAH alikuwa bado hapo chini ya uongozi wa record label ya Konde Gang Worldwide. Kila mmoja anarusha maoni yake kulingana na vile yeye anajisikia. Mpenzi mtazamaji wangu, sijajua kwako, je, ulikuwa ukifikiria kuwa kuna muda fulani utafika msanii IBRAAH aweze kufanya kazi na msanii Konde Boy kulingana na kile ambapo umekuwa ukisikiza kwa mitandao ya kijamii? Lakini bila shaka kila mmoja ana maoni yake. Mpenzi mtazamaji, nikukumbushe kutuachia maoni yako hapo kwa uwanja wa comment section, na nikukumbushe kuona kama uliweza kufinya subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupokea habari zetu za kila siku. Olivisoro7 Media TV tunawapenda sana. So as I told you at the beginning, msanii Harmonize anazidi kuishtua Bongo Flava. One day ago ameweza kushare ujumbe unayopeana taarifa kuwa ana collab ama ana kazi na msanii Alikiba. Sasa hivi ameshare kionjo cha ngoma aliyo featuring na msanii aliyekuwa msanii wake IBRAAH. So hili ni utofauti sana wa Mzee Konde. Mzee Konde anazidi kushine. Yaani huu mwezi wa 10 mwaka 2025 haswa umekuwa mwezi tofauti sana, mwezi wa ukata na shoka kwa mzee Harmonize. Amekuwa akifanya mambo makubwa sana, amekuwa akitoa nyimbo nyingi, korabo nyingi, na sasa hivi anapeana taarifa kuwa muda sio mrefu tunaenda kupokea albamu yake inayoenda kwa jina la 31. Ni album ina nyimbo zaidi ya 20. Bila shaka huu mwaka 2025 Mzee Konde amepea burudani mashabiki wake. Amekuwa akishare nyimbo, ikiwa ni collab, ikiwa ni nyimbo zake binafsi, na very soon anaenda kuwapea album inaenda kwa jina la 31. Nikushukuru kwa umekuwa nasi mpenzi mtazamaji mwanzo mpaka mwisho. Olivisoro7 Media TV tunawapenda sana.